Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Na kama maisha yako yamejaa na matokeo mabaya, maana yake utakuwa ni mtu uliyejaa manunguniko. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri, maana yake ni kwamba utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na matokeo mazuri yatakusababisha wewe uweze kumshukuru na kumtukuza Mungu. Hivyo basi rafiki, fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema unafikiri kama nani? Unafikiri kama Adamu au Kristo? Unafikiri kama Adamu au Kristo? Na tumekuwa na utangulizi mzuri, tumekuwa na vipindi vitatu, nimegusia mambo kadha wa kadha, na kwa kweli ni somo pana, lakini tutajitahidi tuende vizuri kabisa. Leo nataka nikuonyeshe kwamba either wewe kwenye kufikiri kwako ni mwasi ama kwenye kufikiri kwako ni mtii. Kivipi? Nitakuonyesha muda sio mrefu. Nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel yetu kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe. Alafu utakaposikiliza fundisho lolote pia tunaomba uweze kushare na watu wengine zaidi. Kama vile ambavyo huwa unashare udaku na vichekesho kuna watu wengine, basi vivyo hivyo unaweza ukaamua kubadilisha kidogo, tukafanya adjustment kidogo tu, ukaanza kushare na watu neno la Kristo. Hallelujah. Na kama ungependa kupata mafundisho marefu zaidi, basi zaidi ya haya nusu saa kwenye podcast hizi yanapatikana. Pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku. Umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia zaidi ya yote wewe mwenyewe umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho umejifunza. Hongera sana rafiki. Ni kushukuru pia na wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa mafundisho yako, maombi yako. Asante sana kwa kujitoa kwako, asante sana kwa kujituma kwako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa kabisa. Kumbuka tu unapokuwa ukiomba usiache kuomba, uendelea kuomba kutumia Waefeso 1:17-23, Waefeso mlango wa kwanza 17-23, na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisupport Injili kwa njia ya redio. Kwa mapato yako, kwa fedha zako umekuwa ukitoa na kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa na Injili. Kumbuka rafiki, kuna watu wako pembezoni, wako katika umaskini wa hali ya juu, na kitu pekee kinaweza kuleta nuru na kubadilisha maisha yao ni Injili ya Kristo. Angalia maeneo yote ambayo Injili ya Kristo ilifika katika taifa letu la Tanzania, jinsi ambavyo waliwahi kupata maendeleo mapema. Injili ya Kristo ina nuru, na nuru inapoingia mahali, maana yake ni kwamba ujinga unaondoka katika akili za watu, na kwa maana maisha yanabadilika automatically. Kwa hiyo wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner, nakupa hongera sana. Na kama nilivyosema, ni kwa sababu ya support ya watu kama ninyi ndio maana sasa hivi tuko tunajipanga kwa ajili ya kuongeza mikoa mingine 6 ambayo itafikiwa na Injili ili tuwe tumefika mikoa 9. Kwa hiyo nasema asante sana. Na kama unanisikiliza hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya redio, partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kupeleka Injili ya Kristo kupitia vipindi vya redio, nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Si katika mafundisho ya vipindi vya Neema na Kweli tunakufundisha, tunakujenga, alafu tunakupa uhuru wa kufanya maamuzi binafsi. Hatukuchezei, hatukumanipulate, hatukurubuni ili uweze kutoa. No, tunataka utoe kwa hiari yako mwenyewe. Kwa hiyo ningekushauri na kukushawishi basi fanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Baada ya kusema hayo, Nataka moja kwa moja tuende kwenye Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili tutasoma mistari michache pale. Nikukumbushe tu kwamba tulipokuwa tukiangalia katika ile Warumi 12 mstari wa pili, alikuwa anasema msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra zenu. Alafu anasema ndipo mtaweza kuonja nini yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mema, yanayokubalika na yaliyo makamilifu. Na tukaona anaposema kwamba kule kufanywa upya ni neno ambalo kwa lugha ya Kigiriki ni metamorpho, kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni neno metamorphosis. Mfano mzuri actually, mfano mzuri, neno zuri kama hili, kama unakumbuka rafiki, labda nikakuonyesha after kwenye Waefeso 2 hapa. Si anapozungumzia kubadilisha, jana nilikwambia ni kama vile funza ametoka akaenda akawa kipepeo. Lakini ngoja nikupe mfano mmoja mzuri. Neno hilo hilo lilitumika, hilo hilo linatumika hapo kugeuzwa, hiyo metamorphosis lilitumika katika Mathayo 17. Mathayo 17, tuanze mstari wa kwanza, nitakuonyesha hilo neno. Alafu utapata picha nzuri kwa Mungu anazungumzia nini anapozungumzia kubadilika. Mathayo 17 tunaanza mstari wa kwanza, anasema na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Ngoja niangalie kwenye Biblia Habari Njema mstari wa pili anasema nini? Biblia Habari Njema anasema huko Yesu akageuka sura mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua na mavazi yake yakawa meupe kama mwanga. Neno anasema wakiwa huko Yesu alibadilika sura mbele yao. Yesu alibadilika, aligeuka akabadilika sura mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua na nguo zake zikawa na weupe wa kuumiza macho. Anasema kwa hiyo Yesu wakati anaomba anasema aligeuka akabadilika. Tafsiri moja anasema aligeuka, nyingine anasema alibadilika. Ni hili neno ambao Biblia Habari Njema na SUV wametafsiri kwamba aligeuka, na ambao neno akatafsiri kwamba alibadilika, ni neno lile lile ambalo limetumika katika Warumi 12, anasema mgeuzwe, metamorpho. Kwa hiyo anazungumzia ninapobadilisha kufikiri kwangu inaleta mabadiliko ambayo yatafanya kwamba nigeuke na kubadilika. Kwa hiyo hichi kilichomtokea Bwana Yesu hapa ndicho ambacho kinazungumzwa kwenye Warumi 12:2. Kwamba nataka niruhusu neno la Mungu lipige mzigo, lipige kazi ndani mwangu kiasi kwamba linigeuze na kunibadilisha kiasi kwamba muonekano wangu wa nje ubadilike. Si hapa anasema uso wake uling'aa kama jua na nuru iliyotoka ndani mwake ikasababisha mavazi yake yawe meupe yaumize macho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna mabadiliko yaliyotokea ndani ya Kristo yakasababisha muonekano wake wa nje ukabadilika. Kwa hiyo na sisi tunaporuhusu neno la Kristo, neno la Mungu likapita katika fikra zetu, likaingia ndani ya nafsi zetu, likashughulika na fikra zetu, likashughulika na hisia zetu pamoja na maamuzi yetu, inasababisha na sisi tubadilike kiasi kwamba muonekano wetu wa nje uwe umekuwa tofauti kabisa. Na nakuhakikishia kwa wale niliokuwa nakaa nao kijiweni na kunywa pombe wakinisikia sasa hivi wanasema huyu sio Huruma Gadi tunamjua. Nini kimetokea? Neno la Kristo lilivyoingia ndani mwangu limeleta mabadiliko makubwa kabisa. Sasa twende kwenye Waefeso, nadhani umepata picha nzuri. Twende kwenye Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili, nitaanza mstari ule wa kwanza, alafu tutasoma mpaka ule mstari wa 5. Kumbuka rafiki kitu nilichokuambia kwamba anazungumzia kubadilika, metamorphosis ni kama vile funza anapobadilika alafu anakuwa kipepeo. Anatoka chini kutambaa alafu anaanza kwenda juu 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 kabisa. Anasema hivi Waefeso 2:1-5, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa sasa mlikuwa mmekufa zamani kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Zamani, sio sasa hivi, zamani. Alafu anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Unaona ile neno limerudi tena, msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Mlikuwa mkienenda kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Anasema na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sasa kuna vitu vichache nataka tuvisome hapa. Haleluya. Angalia kwenye nani anasema hivi. Biblia Habari Njema anasema, no, naanze na neno. Anasema ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga, mtawala wa ufalme wa anga, yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii.
Sikia Biblia habari njema anavyosema. Anasema wakati ule mliishi kufuatana na mtindo mbaya wa ulimwengu huu, mtindo mbaya wa ulimwengu huu, mkawa mnamtii mtawala wa pepo, mtawala wa pepo wenye nguvu za anga, pepo ambao huwatawala sasa watu wasiomtii Mungu. Okay. Tena taratibu. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme ama mtawala wa uwezo wa anga, roho yule mchafu atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Stop. Tena taratibu. Kwa hiyo anasema msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Warumi 12:2. Msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, wala msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra zenu. Sasa kama sitaruhusu kweli ya Kristo inigeuze na kunifanya upya katika kufikiri kwangu, maana yake ni kwamba nitaendelea bado kufikiri kama watu wa ulimwengu huu. Na anasema ulimwengu huu unaongozwa na mfalme wa anga, roho ambaye anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi. Tunakwenda sawa sawa? Na kumbuka kazi ya Ibilisi ni kuiba, kuchinja, yani kuua na kuharibu. Kuiba, kuchinja na kuharibu ndio kazi ya Ibilisi. Na ndicho ambacho anakifanya katika ulimwengu huu. Ndio maharibifu na maangamizi ambayo anafanya katika ulimwengu huu. Iwe ni kupitia magonjwa, iwe ni kupitia umasikini, iwe ni kupitia ajali, iwe ni kupitia vyovyote vile unavyotaka. Na hayo ndio ambayo amegubika ulimwengu huu. Sasa anasema zamani sisi kabla ya kuokoka tulikuwa tukifuatisha, tukienenda sawa sawa na watu walio katika ulimwengu huu. Lakini tulipookoka, na kwa kuwa tumeokoka, anasema tunatakiwa tubadilishe namna tunavyofikiri sasa. Otherwise tukiendelea kufikiri kama watu wa ulimwengu huu, maana yake ni kwamba na sisi automatically tunakaa chini ya huyu mkuu wa anga, huyu roho anayetenda kazi sasa ndani ya wana wa kuasi. Unaiona rafiki? Kwa hiyo utaona swala la mimi na wewe kubadilisha namna tunavyofikiri sio swala la hiari. Okay, nadhani nimeeleweka. Sasa nitaanza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya fikra, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani mmeokolewa kwa neema. 6, akatufufua pamoja naye, yani Kristo, akatuketisha pamoja naye, yani Kristo, katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ambapo ukisoma na Waefeso mlango wa kwanza mstari ule wa 20 anasemaje? Ametufufua pamoja na Kristo, akatuketisha pamoja na Kristo. Alafu anasema aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake Kristo, ambao sisi ni mwili wake, kwa kila kitu kwa chini ya miguu yetu. Kwa hiyo anasema tumetolewa chini mavumbini, tukapandishwa, tukawekwa juu sana, tumeketi pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu. Anaposema mkono wa kuume wa Mungu, anazungumzia ni nafasi ya mamlaka. Sasa nataka uone vitu viwili hapa. Moja, anazungumzia kuna roho mkuu wa anga anayetenda kazi ndani ya wana wa kuasi, kundi moja hilo, ambao ndio watu wa ulimwengu huu. Alafu kuna kundi la pili ni wale ambao wamefufuliwa pamoja na Kristo, wakawekwa juu sana mkono wa kuume wa Mungu. Hawa ni watii. Na kwa maneno natupeleka kwenye pointi yetu hii kwamba hawa wana wa kuasi ni wana wa kuasi kwa sababu ya uasi wa Adamu, na hawa watakatifu ambao wako mkono wa kuume wa Mungu ni wana wa kutii kwa sababu ya utii wa Kristo. Kivipi? Twende moja kwa moja sasa.
Tukasome kwenye Warumi 5, tunaanza kuchanganya gia hapa. Mambo yanaanza kwenda. Warumi mlango wa 5. Nitasoma vitu vichache alafu nitavifafanua ili tuweze kuvifunga pamoja. Anasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao waliosiofanya dhambi fananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Kwa hiyo anasema kwa kifupi ni kwamba dhambi ilikuja ulimwenguni kwa sababu ya Adamu. Nataka ulishike hilo. Sasa ukiwa na hilo kichwani, twende tukasome, nisome mstari wa 17, alafu ni mstari wa 17 na wa 18 na wa 19. Mstari wa 17 naomba niusome kwenye Biblia, kuna Biblia inaitwa TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Anasema hivi: mtu mmoja alitenda dhambi, hivyo kifo kikawatawala watu wote kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Kwa hiyo anasema mtu mmoja alitenda dhambi, ambaye tumemwona nani? Adamu. Na kwa maana hiyo kifo kikawatawala watu wote kwa sababu ya huyo mtu mmoja ambaye nani? Adamu alitenda dhambi. Anasema lakini sasa watu wengi wanaipokea neema ya Mungu iliyo nyingi sana na karama ama zawadi yake ya ajabu ya kufanyika wenye haki. Kwa hiyo anasema wenye haki, kupata haki ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kufanyika, sio kutenda, kufanyika wenye haki. Alafu anasema hakika watakuwa na uzima wa kweli na kutawala kupitia mtu mmoja, Yesu Kristo. Sasa 18 anasema hivi: hivyo dhambi hiyo moja ya Adamu ilileta adhabu ya kifo kwa watu wote. Hivyo dhambi hiyo moja ya Adamu ilileta adhabu ya kifo kwa watu wote. Lakini kwa njia ya hiyo hiyo Kristo alifanya kitu chema zaidi kilichowezesha watu kufanyika wenye haki mbele za Mungu. Kwa hiyo anasema tumekuwa wenye dhambi tukastahili adhabu ya kifo kwa sababu ya Adamu, lakini pia tunakuwa wenye haki mbele za Mungu kwa sababu ya Kristo. Anasema na hicho huwaletea uzima wa kweli. Ngoja nitarudia tena mstari wa 18. Anasema hivyo hivyo dhambi hiyo moja ya Adamu ilileta adhabu ya kifo kwa watu wote, lakini kwa njia hiyo hiyo Kristo alifanya kitu chema zaidi kilichowezesha watu kufanyika wenye haki mbele za Mungu, na ndicho huwaletea uzima wa kweli. Kwa hiyo anasema dhambi ya Adamu ilisababisha watu wote waingie kwenye kifo, watawaliwe na kifo. Lakini haki iliyoletwa na Kristo inasababisha watu wote wapate uzima. Na hii kitu sijui nitaimba kiasi gani Wakristo waweze kuelewa. Wewe ni mwenye dhambi sio kwa sababu ya chochote ulichokifanya. Wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ya Adamu. Dhambi ni moja tu iliyoletwa na Adamu. Sema kuna kitu kinaitwa matunda ya dhambi. Ndio inakuja wizi, uasherati, uzinzi, ubakaji, uchawi, fitna, husuda, ambao Biblia inaita ni matendo ya mwili. Anasema kwa dhambi ya Adamu ilileta kifo kwa watu wote. Angalia mstari wa 18. Hivyo dhambi hiyo moja ya Adamu ilileta adhabu ya kifo kwa watu wote. Lakini kwa njia hiyo hiyo Kristo alifanya kitu chema zaidi kilichowezesha watu kufanyika wenye haki mbele za Mungu, na hicho huwaletea uzima wa kweli. 19. Mtu mmoja hakumtii Mungu na wengi wakafanyika wenye dhambi. Lakini kwa namna hiyo hiyo mtu mmoja alipotii wengi wamefanyika kuwa wenye haki. Sasa nikusomea mstari wa 19 kwenye SUV, Biblia ile tafsiri ya kawaida ambayo tumeizoea. Mstari wa 19 anasema hivi: kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, ambaye ni nani huyo? Adamu, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja, nani huyo? Kristo, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Adamu amesababisha watu waingizwe, uasi wa Adamu umesababisha watu waingizwe kwenye dhambi, na utii wa Kristo umesababisha watu waingizwe kwenye haki. Dhambi inasababisha mauti.
Haki inasababisha uzima. Tunakwenda sawa? Yaani nataka niende taratibu hapa tuweze kuelewana rafiki. Kumbuka uasi wa Adamu. Anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, nani huyo? Adamu, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mmoja, nani huyo? Kristo, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hiyo tumeingizwa kwenye hali ya kuwa wenye dhambi kwa sababu ya uasi wa Adamu, na tunaingizwa katika hali ya kuwa wenye haki kwa sababu ya utii wa Kristo. Tuko sawa? Sijui kama unanielewa rafiki. TKU anasema hivi, mtu mmoja hakumtii Mungu na wengi wakafanyika wenye dhambi. Lakini kwa namna hiyo hiyo mtu mmoja alipotii wengi wamefanyika kuwa wenye haki. Sasa maana yake nini rafiki? Maana yake ni hii, na ndio somo letu linaanza sasa vizuri hapa, kwamba Mungu anapoangalia kutoka mbinguni akaangalia hapa duniani, anaona watu katika makundi mawili tu. Hatuangalii kwa madhehebu yetu, hatuangalii kwa dini zetu, hatuangalii kwa itikadi zetu, hatuangalii kwa makabila yetu, hatuangalii kwa rangi zetu. Anaona makundi mawili tu, ama uko ndani ya Adamu, ama niseme hivi, ama umeathirika na kile alichokifanya Adamu, au umeathirika na kile alichofanya Kristo. Kwa lugha nyingine, kama haujazaliwa mara ya pili, kama haujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba wewe bado umeunganika na Adamu. Wewe ni bado sehemu ya familia ya Adamu. Labda lugha nzuri ningesema hivi kwamba Mungu anapoangalia kutoka mbinguni anaona familia mbili. Familia ya kwanza ni wale walioko ndani ya Adamu, familia ya Adamu, na familia ya pili ni familia ya Kristo. Na hauwezi ukawa kwenye familia zote mbili. Na umeingia kwenye familia ya Adamu kwa kuzaliwa na mwanamke, na umeingia kwenye familia ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Tarudia tena. Umeingia katika familia ya Adamu kwa kuzaliwa na mwanamke, na umeingia katika familia ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili kupitia neno la Mungu na Roho Mtakatifu, ama kwa njia ya Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Kwa hiyo utaona kuingia kwenye familia ya Adamu kunakuja kwa kuzaliwa, na kuingia kwenye familia ya Kristo kunakuja kwa kuzaliwa. Na nitakuuliza swali moja. Wewe kabla haujazaliwa hapa duniani, ulikuwa na mchango gani katika kuamua kwamba uzaliwe hapa? Unafahamu haukuwa na mchango wowote. Haukuwa na mchango wowote. Na kwa maana hiyo hali uliozaliwa nayo ndio ukaendelea nayo hiyo hiyo. Kama unanisikiliza wewe ni Mwafrika, maana yake ni kwamba ulizaliwa ukiwa Mwafrika. Huna unaweza kulifanya ukawa mzungu. Na kama ulizaliwa kwamba wewe ni mwanaume, maana yake ni mwanaume. Hata ukipaka lipstick ukatoboa na masikio ukaweka na kidole juu, hutakaa uwe mwanamke. Ulikuwaje mwanaume? Kwa kuzaliwa. Ulikuwaje mwanamke? Kwa kuzaliwa. Umekuwaje Mwafrika? Kwa kuzaliwa. Unasema mimi ni Mnyakyusa, mimi ni Mchaga, mimi ni Mwarusha, mimi ni Mmasai. Umekuwaje Mmasai, Mnyakyusa? Kwa kuzaliwa. Kwa hiyo na mimi na wewe tuliingia katika familia ya Adamu kwa kuzaliwa na mwanamke, na baadaye tukaja tukaingia katika familia ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili. Ukitoa Adamu na Eva ambao waliumbwa na Mungu pale bustani ya Eden, watu wengine wote wamekuja hapa duniani kupitia mwanamke. Hata Yesu mwenyewe alikuja kupitia mwanamke. Ndio maana akachukua dhambi ya Adamu ikampeleka msalabani akafa, ili aondoe na atuweke huru. Na kwa maneno nataka uondoe hiyo dhana ya kwamba kuna lolote unaloweza kulifanya ili uwe mwenye haki. Hakuna. Sasa nikwambie kitu, inawezekana unanisikiliza alafu sasa limenishtua hili. Mimi nilidhania haki naipata kufanya moja mbili. No, unaipata haki kwa kumpokea Yesu Kristo. Kwa kufanya maombi yafuatayo ili uachane na dhambi ya Adamu uingie kwenye haki ya Kristo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Naamini kuwa wewe ni mwana, ulikufa ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa Ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera kama umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama kabisa. Tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.